Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz Simba. Bwana Simba ameamua kuonyesha umwamba wake baada ya kutupostia mihela. Yaani mihela kama yote, kitu ambacho baadhi ya watu wamekichukulia in negative way na kuanza kumtolea matusi makali, wakawa wanamtukana na kusema kwamba sifa zitamuua, sijui nini, anajishaua, hana lolote, vitu kama hivyo. Nikasema si mbaya tuweze kupiga story mbili tatu mimi na wewe kupitia tukio hili ambalo amelifanya kupitia Insta story yake. Siku ya leo Diamond Platnumz alishare video kupitia Insta story yake ikimuonyesha akiwa Cash Point ameenda kuvuta mkwanja, na kinachoonekana hapo alikuwa yuko anazipanga zile pesa baada ya kuzitoa, anazipanga katika mtiririko mzuri. Kinachoonekana hapo katika hizo pesa, mwenzangu, mi kwanza nimeshtuka nilivyoziona mpaka zimenitia hasira, nikajikuta anasema kuna watu tunaishi na kuna watu tuna si unajua tena ukiona kitu kama hichi, yani kiukweli da. Na inavyoonekana hapa kuna mafungu ya 5,000 5,000, lakini pia kuna mafungu ya 10,000 10,000. Niwe mkweli, siwezi kukadiria nikasema ni kiasi gani kwa sababu sijakihesabu kusema kwamba labda ni kama milioni kadhaa nitakuwa muongo, lakini kinachoonekana hapo ni pesa nyingi, ni zaidi kama mamilioni huko zinavyoonekana. Akawa anazipanga vile na anaonekana yuko seriously, hacheki kabisa kusema kwamba labda anadodisha ile, labda mtu unakuwa unafanya kitu huku unamchekea mtu unamdodishia. No, yuko serious kabisa, yuko anapanga pesa zake, na kitendo ambacho kimeleta maneno mengi sana katika mitandao baada ya kushare video hiyo katika Insta story yake. Baadhi ya watu wamempongeza wakasema, unapofanya kazi kwa juhudi lazima ikulipe. Unapofanya kazi kwa juhudi na kujituma, malipo yake huwa yanakuwa makubwa. Kwa hiyo wakawa wanampongeza, wanasema unajua Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii ambao wanajituma sana, lakini ukizingatia ni CEO wa WCB, ile Wasafi Lebo, lakini pia ni CEO wa Wasafi Media. Kwa hiyo anaingiza pesa kupitia vitu tofauti tofauti, lakini pia ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti, kuna Core Paints, kuna Parmage, makampuni mengi mengi tu, Pepsi pia, umeona. Kwa anaingiza mkwanja, ana vyanzo vingi vya mapato. Yeye mwenyewe tu ni chanzo cha mapato, mbali tu na vile vyanzo ambavyo ameviweka kama media na lebo, umeona. Kwa hiyo kitu ambacho watu wengine wamempongeza wakasema ni vizuri, na unakuwa unawa-inspire pia vijana kujituma ili kuweza kufikia hatua hiyo ambayo umefikia, na ni kitu kizuri sana. Lakini comment pia kama ambavyo unajua hazikosi za namna mbili, wenye kumpongeza na wenye kumponda. Baadhi ya wengine wamemponda, na waliomponda naona ndo wamekuwa wengi. Wengine wanasema show off zimeanza, corona ilinyamazisha watu, hatimaye corona imeisha, ameanza kurudi. Diamond si mara ya kwanza kuonyesha pesa. Nakumbuka ni mara nyingi tu. Kuna siku pia alienda benki kutoa pesa, ndo kipindi anaenda kulipia hoteli yake, alikuwa na mama yake, akatoa mahela mengi. Na nakumbuka kuna siku pia alienda TRA, kama unakumbuka kipindi kile, kulipia kodi, akaonyesha mahela mengi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa anapofanya jambo anashare na mashabiki ili mashabiki waweze kuwa proud na mtu ambaye wanamshabikia kwamba anajituma na malipo ya kujituma yanaonekana. Lakini baadhi ya watu wanasema ni kujitapa tu, kujitamba. Tujaribu kupita na baadhi ya comments alafu tuone namna gani ambavyo tunaweza tukajadili mimi na wewe kwa pamoja. Kwa kitendo hichi wewe unakichukuliaje, kwamba amefanya sahihi au hajafanya sahihi? Kuna mmoja alicomment akasema, ushamba huo uliona wapi Bill Gates kapiga picha na mihela na ndiye tajiri mkubwa duniani. Mwingine alicomment akasema, inaitwa kukomesha wambea, yaani amejua kukomesha. Mimi najipendeaga sana wazungu kwa sababu wengi wao ni matajiri, lakini huwa hawataki kuonyesha pesa zao, lakini wa Afrika mmenishinda. Mwingine alicomment akasema kwamba hapana, anatafuta mpenzi mpya, so lazima amtege na pesa. Huyu ametisha isee kwamba Diamond Platnumz anatafuta mpenzi mpya, kwa hiyo anaanza kumvutavuta. Mwingine alisema kwamba ukiona mtu ana show off sana, jua hana hela, ni upuuzi tu, ndio maana Bill Gates haonyeshi pesa zake. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba mwambie Nabii Suleimani alikuwa ni tajiri duniani, lakini pesa aliziacha. Mwingine alicomment akasema kwamba mwacheni aonyeshe, si pesa zake jamani, kwani mnaumia? Mwingine akasema usitutetemeshe bwana na tupesa twako uto. Eti tupesa jamani, ni mahela hayo. Mwingine alisema kwamba akamsaidia baba yake mzazi huko kwanza, asijifanye mjuaji. Mwingine alisema mbona wasanii wa Amerika wanafanyaga hivi, acha ajivunie alichonacho wala msimponde. Watu wanaonyesha mahela huko. Mwingine alicomment akasema hivi Bakhresa mnafahamu kwa wazifa wake, lakini hata 500 hajawahi kuionyesha mtandaoni.
Kuwa anajielewa, hawa waliotokea kwenye mafuta ya mawese na migebuka ni shida tupu, akimaanisha watu wa Kigoma. Ise umezingua wewe. Mwingine alicomment akasema huu ni ushamba tu, huyu ni mshamba. Mwingine alisema mimi kama shabiki mwenye wivu, kwani TRA wako wapi? Anatakiwa alipe vati huyu. Yeye alikuwa anatania hivyo. Lakini kuna mwingine alisema ili jamaa waga halikui kila siku, kila mwaka liko hivi hivi, kwani ndo nini kutuonyeshea? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, comment zimekuwa nyingi sana zenye kumsifia, lakini pia zenye kumponda, na nimeona zenye kumponda ndo zimekuwa nyingi, sijui kwa sababu hiyo ni hela, alafu unakuta mtu mwingine anakuwa naye pia anatamani kuwa na pesa kama hizo, lakini hajafikia. Sasa pale unapokuwa unamuonyesha hivyo, roho saa nyingine inakuwa haijisikii vizuri. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana. Kuna baadhi ya comment inaweza nikazizungumzia. Kuna mmoja amesema kwamba mbona anaonyesha hivyo na ameshindwa kwenda kumsaidia baba yake. Jamani, kuna mtu mmoja nilikuwa napiga naye story akaniambia, unajua ifike wakati pia tuheshimu maamuzi ya mtu. Diamond kuna kipindi alikutana kwenye interview na babake, alizungumza naye mambo mengi sana, lakini pia akampatia pesa shilingi milioni 5 na ya kujikimu matumizi madogo madogo. Na kitu ambacho babake aliambiwa, na hata Queen Darleen aliwahi kuja kukizungumza katika interview, alizuiwa mzee asifanye interview na media tofauti tofauti, lakini pia aweze kutulia, yale mambo sijui ya kuimbaimba manini, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini mzee kama hakuelewa vile, akaanza kurudi, tukaanza kumuona kina Ambaruti wanatoa sijui ngoma huko, anaonekana na vitoto vidogo. Kwa kila kitendo yaweza kuwa labda pia kilimkera, ndio maana watu wanasema hamsaidii babake. Lakini pia katika hilo hatujui babake sasa hivi anaendeleaje. Kwa hiyo ni ngumu kuanza kusema kwamba hamsaidii, hamsaidii. Lakini kwa upande mwingine watu wanasema kwamba ni kujionyesha tu, ana pesa kama hizo amezitoa wapi? Wengine wanasema ameenda tu pale pale cash point akamwomba yule dada sijui au mkaka aliyoko pale, naomba pesa nipigie picha. Hii inawezekana kweli? Hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza kukubali kitu. Yaani uje kwenye kazi yangu mimi nitoe hizo pesa zote. Unajua hizo pesa una riski maisha yako kabisa au kazi. Alafu mwisho wa siku ukikimbia nazo mimi nakutoa wapi? Eti nikupe pesa upige picha. Hiyo ni ngumu bwana. Sema comment zingine inabidi tu ucheke na maisha mengine yaendelee. Lakini pia kuna namna nyingine ambayo watu wanaweza wakalitazama jambo kwa upande mwingine. Diamond Platnumz imekuwa sio mara ya kwanza yeye kuweza kufanya show off hizi ambazo watu wanasema ni show off, kwamba anajionyesha akiwa na pesa nini. Na mimi nahisi huwa ana target zake. Ana target zake ambazo anajua mwisho wa siku kuna kitu fulani atakipata. Diamond Platnumz ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti kama ambavyo nimekutajia toka pale mwanzoni. Kuna kampuni zinamfuata kutokana na vile ambavyo amejiweka katika ukubwa gani. Yaani akikaa kaa tu hivi kimya kimya hamuoni akionyesha pesa, akionyesha mafanikio yake. Kuna watu wanahisi kwamba hapaswi kuwa brand na akaenda kutangaza bidhaa ya mtu. Kwa hivi anavyofanya, kuna kampuni zinamfuata zinaenda kuwekeza pale pesa zao nyingi ili aweze kuwatangazia bidhaa zao, kwa sababu si wanajua anafuatiliwa. Kama hivi leo watu wamecomment sana kuhusiana na jambo lake, kwa hiyo lazima ile kampuni itapata kitu fulani pale, kwamba tukienda kuwekeza pale watu watafuatilia bidhaa yetu akiwa anapost katika peji yake. Lakini pia amekuwa anajiweka juu pia muda mwingine hata katika show zake anakuambia kwamba mi show yangu nalipwa milioni 60, mimi video yangu na shoot kwa milioni labda milioni 70. Ukute video ameshoot kwa milioni 20 au milioni 15. Ni kwa nini anaamua kufanya vile? Anakuwa anajiweka expensive ili wewe usimchukulie poa, umchukulie katika ukubwa. Kuna mtu ataandaa show, atamfuata, mimi nataka kufanya show na yeye, anamwambia nilisikia show yako ni milioni 60, naomba nikupe milioni 50. Hatashindwa kufanya. Lakini akisema kwamba anafanya show kwa milioni 2, wewe utataka kumpa 500,000. Na ndicho hicho ambacho anaonyesha kwamba kama kampuni ukitaka kuja kuwekeza kwangu, unataka mimi niwe brand ambassador wa biashara yako, basi kwa unavyoona hivi naonyesha mamilioni, mapesa mengi, lazima uje na pesa nyingi. Unataka mimi niwe brand ambassador wa kinywaji chako, unataka niwe brand ambassador wa bidhaa yako, either ni sabuni kama zile unaonaga anatangazaga zile sabuni za unga Nice One sijui nini, basi nilipe milioni 50 au 60 niwe brand ambassador, kwa sababu si unaona pesa anazoingiza. Kwa hiyo hii kitu kwake yeye inamnufaisha, lakini kuna baadhi ya watu wanasema ni kama vile kujionyesha na kuna kuwa hakuna maana. So nikasema si mbaya tulijadili kwa pamoja mimi na wewe. Kwa upande wako unachukuliaje jambo kama hili, namna ambavyo anaonyesha pesa hivyo katika mitandao, hali ya kuwa wengine hawafurahii, ni kitendo kibaya, ni utovu wa nidhamu, anakuwa anajishaua tu, hana pesa hizo sijui nini. Wewe unazungumziaje? Aendelee kuwa anaonyesha hivyo na unaona ni fresh tu, ni barida, au nawe unaona amezingua? So drop your comment and then tutapita nayo jamani. Lakini kiukweli hizo pesa zinatamanisha. Yaani zinatamanisha sana. Kuna mtu mmoja nilicheka alicomment akasema ndio maana wanawake wa nchi tofauti tofauti wanatamani tu kuzaa naye. Nani ambaye hataki kuzaa na hiyo pesa? Haya bwana, mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.